Zoezi hili ni zoezi muhimu na mimi natamani watu wangeielewa dhana ya Mheshimiwa Rais Magufuli kwamba ni jinsi gani ambavyo usafi utatuepusha na mambo mengi. Kwa hiyo mimi kama mimi zoezi hili nalipenda sana na ninatamani wananchi waelewe umuhimu wa kutunza mazingira kwa ajili ya usafi na kwa ajili ya kutunza afya zao. Lakini pia zoezi hili ni endelevu. Kuna baadhi ya maeneo ambayo wanadhani kwamba ni zimamoto, lakini tumekuwa tukitokea kwenye maeneo mbalimbali, tunasema safari tunakuja kufanya hapa, safari tunakuja kufanya hapa, na wakati mwingine tunawaambia tutapita huku na huku, hata kama kule hatuendi, lakini ukija kupita baadaye unakuta wamefanya usafi. Tunataka tuwajengee wananchi ule utamaduni wa kuona kwamba sio lazima wasukumwe kufanya usafi, ni lazima wao wenyewe wafanye usafi. Kwa kuwa zoezi hili haikuwepo tokea awali, lakini kadiri tunavyoendelea tunaona jamii sasa inaanza kuelewa taratibu. Kwa hiyo tunaamini zoezi hili litakuwa endelevu. Mimi wito wangu kwa wananchi na tuseme kuanzia viongozi wakishirikiana na wananchi, kwa kweli ni kuhakikisha maeneo yanafanyiwa usafi na sio lazima kusubiri ile wiki ya mwisho, Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Angalau wakijiwekea utaratibu, na ndio tumekuwa tukiwaeleza katika vikao vyetu mbalimbali, sio lazima ifike Jumamosi ya mwisho wa mwezi, lakini wanaweza kufanya usafi kila Jumamosi au wakajiwekea muda ambao wao wanadhani wana nafasi kwa ajili ya kuyaweka mazingira yao safi.
Kwanza, hospitali ya Mvumi ni hospitali teule ya wilaya ya Chamwino. Wilaya ya Chamwino imekuwa na hospitali pale makao makuu ya ofisi zote, kuna hospitali ndogo, lakini huku Mvumi Mission imeonekana kuna hospitali kubwa zaidi ya watu wa Mission ambayo iliundwa kwa muda mrefu na ina majengo mengi, inaweza kukidhi watu kwa wingi zaidi. Kwa hiyo ni hospitali teule ya wilaya. Tulivyoona hivyo, tukasema tuje tufanye hapa kwa sababu kwanza panakuwa na watu wengi zaidi kila siku. Kwa hiyo mazingira yanakuwa sio rafiki sana kwa maana ya usafi. Kila mtu anayekuja hapa anakuwa na tabia zake na taratibu zake. Kwa hiyo usafi unakuwa hauzingatiwi sana. Kwa hiyo tukasema sio mbaya kama tukija kufanya usafi katika eneo hili ili kupunguza uchafu, lakini pia kuweka tu alama kwamba na sisi tulifika tukafanya usafi. La vitu tukifanya hivyo na wakaona bana viongozi wenzetu wamefika hapa wamefanya usafi, basi itahamasisha wao kuwa na moyo zaidi wa kuwa safi zaidi, kwa maana kwamba kishaona mazingira yameshakuwa masafi hatutupa tena taka katika eneo letu. Kwa hiyo tumeona tuteue hospitali hii kufanya usafi, kwa maana kwamba siku za nyuma tulifanya sehemu zingine, lakini sasa zamu ya hospitali hii ikawa imefika. Lakini pia tumefurahi kuona kwamba tunafanya usafi katika eneo ambalo ni hospitali teule ya wilaya na ni hospitali kubwa, ina mahitaji makubwa ya watu. Kwa hiyo ni lazima iwe safi, na sisi kama viongozi lazima tuonyeshe mfano kwa wasafi.